Nataka kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tainuka, tutaomba. Baba yetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wakati huu Bwana tunataka kuenzi jina lako. Tunatoa shukurani Bwana, wewe ni Mungu wetu nasi ni watu wako. Tuko na shukurani katika mioyo yetu kwa sababu Bwana tunakuona katika maisha yetu, na ni wewe unatuongoza kila hatua ya njia hii. Na moja ya siku hizi Bwana tutakamilika. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba usaidie kila mmoja wetu aweze kujilaza mbele ya jua la kiroho ambalo ni Roho Mtakatifu, ili aweze kukomaa, kwa sababu unatafuta watu ambao wamekomaa Bwana. Bwana, kusudi lako ni kufanya kila mwaminio aweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Asante Baba, ninaomba usamehe dhambi zetu na usamehe hatia zote Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Utufanye watu wenye haki wasio na mawaa wala ila, na watu ambao wanaelewa nafasi yao katika uchumi wa Mungu, katika mwili wa Yesu Kristo. Naomba Bwana kupitia neno lako uweze kusema nasi siku ya leo. Unajua mahitaji ya mioyo yetu, basi ninaomba kupitia Roho Mtakatifu Bwana useme na kila mmoja wetu. Na wale ambao wanateseka katika mwili kwa sababu ya maradhi, ninakusihi Bwana uguze miili yetu. Tumeshaponywa kwa mapigo ya Yesu Kristo. Bwana, hebu na Roho Mtakatifu aweze kutekeleza uponyaji huo katika miili yetu. Asante Baba, tunajiweka chini ya mamlaka yako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tutafungua Biblia zetu katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Wakorintho wa kwanza na mlango wa 12. Tutaanza kusoma mstari wa 27 mpaka 31. 27 mpaka 31. Nasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonesha njia iliyo bora. Bwana abariki neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya utendakazi wa viungo katika mwili. Tunajua viungo ni waaminio kwa sababu tumesoma Biblia ikisema ya kwamba kila mmoja ni kiungo kimoja, na mwili hapa ni kanisa. Kanisa la Bwana Yesu Kristo limetengenezwa na viungo. Wewe ni kiungo, mimi ni kiungo. Viungo hivi vyote ukivileta pamoja vinatengeneza mwili ama kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Na mwaminio ni mtu ambaye yuko katika shughuli za Baba yetu kila wakati. Ni mtu ambaye akipata ufunuo hapotezi muda katika haya maisha, kwa sababu tuna kusudi katika haya maisha. Kama vile ambavyo huwa ninasema mara nyingi, tulikuja hapa katika haya maisha ili kila mmoja aweze kudhibitisha nafasi yake. Tulikuwa katika nia ya Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu, na Mungu akaamua kila mmoja ataishi kizazi kipi, ujumbe wa kizazi hicho utakuwa ni ujumbe gani. Mungu akaamua mambo hayo yote, na majira yakifika, huyo mwaminio analetwa hapa duniani na Mungu ili aweze kuthibitisha mahali pake ambapo Mungu alimkirimia kabla ya misingi ya ulimwengu. Ndio maana tuko katika haya maisha. Na wakati unapata ufunuo, huwezi kuishi maisha yale ambayo walimwengu wanaishi. Unaishi maisha yaliyo na kusudi, kwa sababu kusudi letu hapa ni kufanya mapenzi ya Mungu, ni kumpendeza Mungu. Hilo ndilo kusudi letu la kuwa hapa duniani. Ndio maana lazima kila mwaminio apatikane katika shughuli za Baba yetu. We must be about our Father's business. Lazima tuwe katika shughuli za Baba yetu kama waaminio, baada ya kupata ufunuo kwa nini tuko katika haya maisha. Na jambo la kwanza, kwa sababu tunaongea juu ya utendakazi wa viungo katika mwili, nikasema viungo ni waaminio binafsi na mwili ni kanisa. Na hapa nikiongea kanisa, siongei juu ya kanisa physical tu ambalo linaonekana na macho, ninaongea juu ya kanisa ambalo linazaliwa mara ya pili. Kanisa hilo linaitwa mwili wa Yesu Kristo. Na Biblia hii, mlango huo huo tumesoma, kama tungesoma pale juu, inaonyesha kwamba ili tuweze kuwa sehemu ya hilo kanisa ambalo Bwana Yesu Kristo anasema ni kanisa lake na ambalo anakuja kunyakuliwa, si kwa sababu ya kujiunga, lakini tunakuwa sehemu ya hilo kanisa kwa namna ya kuzaliwa. Kama vile Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasiende kokote kwanza mpaka wapate nguvu kutoka juu mbinguni, na hiyo ikafanyika siku ya Pentecost. Na wakati siku ya Pentecost walijazwa kwa Roho Mtakatifu, hapo ndipo walifanyika kanisa la Mungu aliye hai. Walikuwa wameteuliwa kuwa sehemu ya hilo kanisa, lakini hawakuwa wameingia ndani ya hilo kanisa, kwa sababu kanisa hilo tunaingia kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili kama na kuzaliwa mara ya kwanza, ili uweze kuwa sehemu ya familia yenu ya kimwili. Si kujiunga ulijiunga, lakini ni kuzaliwa ulizaliwa kule. Na hata ukifanywa blood test, damu yako ikipimwa itasema wewe ni wa hiyo familia. Hivyo hivyo vile ambavyo tunazaliwa kikawaida, tunakuwa sehemu za familia zetu za hapa duniani. Hivyo hivyo ndivyo inafanyika kiroho, ya kwamba tunazaliwa mara ya pili kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa sehemu ya kanisa la Mungu aliye hai. Tuingie ndani ya kanisa hilo ambalo linaitwa mwili wa Yesu Kristo. Na hatuwezi kufanyia Mungu kazi mpaka kwanza tuokolewe. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunasikia ujumbe ukituita, a call to salvation. Tunasikia ujumbe ukituita kwa sababu huwezi kutumikia Mungu ukiwa katika ulimwengu, kwa sababu Biblia inaonyesha katika Waefeso mlango wa 2 ya kwamba tukiwa katika ulimwengu tunafuata kawaida za ulimwengu, tunafuata taratibu za ulimwengu kama wale watu wengine walio katika ulimwengu, tunakuwa hatuna tofauti. Lakini wakati ambapo Mungu anakuokoa, sasa mwenendo wako unageuka, unaanza kutembea kwa njia tofauti kinyume na ulimwengu. Kwa hivyo ili tuweze kuwa katika utendakazi kwa ajili ya Bwana, jambo la kwanza tunaitwa ili tuweze kuingia katika wokovu. Uweze kutumikia Mungu ukiwa katika ulimwengu. Tunaweza kuona hata mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kuitwa na Bwana walikuwa wanafanya kazi za kawaida wakichangamana na watu wengine. Tunaona Yesu Kristo anaita akina Petro kule wakivua samaki, kwa sababu walikuwa miongoni mwa wale watu wengine wakifanya kazi za kawaida. Na siku moja wakati Petro alikuwa anavua samaki na hakuwa anafanikiwa, na Bwana Yesu Kristo akamwambia tupa nyavu pale, na akafanikiwa akavua samaki wengi sana. Petro akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, kwa sababu alitambua huyu ni Mungu, huyu ni mtu tofauti. Akasema mimi ni mwenye dhambi. Kwa hivyo hata na mitume walikuwa wanaishi maisha ya kawaida sana kabla ya kuitwa na Bwana Yesu Kristo. Lakini wakati Yesu aliwaita, wakaweza kutembea kwa njia iliyo tofauti. Na si mwanadamu anatafuta Mungu, ni Mungu anatafuta mwanadamu daima, kwa sababu desturi ya mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi anamkimbia Mungu. Kwa hiyo ndio sababu sasa lazima Mungu aje amtafute mwanadamu, naye kwa sababu huyu ni mtu ambaye ameteuliwa, akisikia Mungu akiitana anaitika, kwa sababu ameteuliwa. Na kama ameteuliwa ni lazima aisikie sauti ya Bwana. Kwa hivyo wakati unaitwa na ujumbe, hapo ndipo Mungu anaanza kazi katika maisha yetu. Na Biblia inasema ya kwamba yule ambaye alianza kazi ataileta mpaka kilele chake.
Mungu hawezi kuokoa mtu nusu, anaokoa mtu kwa njia kamilifu. Kwa hiyo ikiwa ni Mungu alianza kazi, lazima hii kazi aweze kuimaliza. Mungu kama amekuita siku ya leo na wewe ni mteule na niye amekuita, atakufanyia kazi mpaka hatimaye uweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Uweze kuwa ni mtu ambaye amefika kiwango cha kuweza kunyakuliwa. Mungu atafanya hivyo kwa sababu haokoi nusu, anaokoa kwa njia kamilifu. Ni kwa sababu hawa watu ambao wanaokoa ni sehemu yake na walikuwa ndani yake kabla ya misingi ya ulimwengu. Sasa anakuja kuwaita katika majira yao, aweze kuwaondoa katika ugonjwa wa kutokujielewa. Na wakati unaitwa na neno, tumeshasema mara nyingi juu ya hatua za wokovu. Unaamini neno, unahesabiwa haki. Na hiyo ni kusema ya kwamba Mungu hahesabu ya kwamba wewe una hatia tena, kwa sababu umeamini neno lake, umeamini kazi yake pale msalabani. Kwa sababu wokovu sio kitu tunaweza kujifanyia na sio kitu tunaweza kubuni ama kununua, ni kitu ambacho Mungu anatupatia bure. Na kile ambacho tunahitaji kufanya ni kuamini kile Yesu Kristo alifanya kwa ajili yetu. Tunaweza kumbuka yule kijana ambaye alikuwa ni mwanajeshi Marekani zamani za Abraham Lincoln, wakati Lincoln alikuwa rais wa Marekani na alikuwa ni Mkristo. Na huyu kijana akatenda kosa la uhaini, vita vikiendelea akakimbia vita vile, na hilo ni kosa la uhaini, yani kuisaliti nchi yako, na hilo adhabu yake ni mauti. Na huyu kijana akahukumiwa kuuawa. Lakini wakati Lincoln alisikia hali ya huyo kijana na akaona lazima hali ilikuwa ngumu sana katika uwanja wa vita, kama mwanadamu akafika mahali akapatwa na woga akakimbia, akaandika barua akasema, nimemsamehe hata hivyo. Lakini wakati kijana alipelekewa barua, akasema haamini ya kwamba ni Lincoln ameandika hiyo barua, anaona kama watu tu wanamchezea. Kwa hivyo hakupokea msamaha. Na yule jaji akasikia maneno hayo, akasema huyo kijana apigwe risasi, na kijana akapigwa risasi akauawa. Sasa ikasemekana, inawezekanaje rais wa nchi anasamehe mtu na huyu hakimu hapa anasema huyu mtu auawe? Sasa wakaleta watu wengine kikao, wakaketi chini ili waweze kumchunguza huyu jaji ambaye anaonekana kukaidi amri ya rais wa nchi. Na baada ya kujadiliana kwa muda mrefu, akasema ya kwamba msamaha si msamaha mpaka upokelewe. Yule mtu ambaye anahitaji msamaha lazima apokee huo msamaha, la si hivyo ule msamaha hautakuwa na maana. Kwa hivyo akasema huyu jaji hana hatia, kwa sababu huyu kijana alikuwa amehukumiwa hapo awali, akapatiwa msamaha, akapuuza msamaha. Kwa hivyo ile hukumu ya awali sasa lazima iende mbele na ifanye kazi yake, kwa sababu kile kingesimamisha ile hukumu ni ule msamaha. Na sisi tulizaliwa katika dhambi, na haikuwa chaguo lako na sio chaguo langu, hatungejisaidia. Na Mungu akijua hivyo, ndio sababu aliandaa njia ya kuepuka, akaleta sadaka ya Bwana Yesu Kristo, akaleta upatanisho. Na kile ambacho tunahitaji kufanya ni kuamini Bwana Yesu Kristo, ni kuamini ule upatanisho. Wale ambao hawataamini ule upatanisho, ile hukumu ambayo Mungu angeleta juu yao itaendelea na ifanye kazi yake. Nabii anasema watu hawaendi kuzimu eti kwa sababu walikuwa ni wenye dhambi. Maana kuwa mwenye dhambi haikuwa ni kwa uchaguo, si chaguo letu. Hatukuchagua kuwa wenye dhambi, tulijipata namna hiyo. Lakini Mungu alitengeneza njia ya kuepuka. Watu wanaenda kuzimu si kwa sababu ya kutenda dhambi, lakini ni kwa sababu ya kukataa ile njia. Kufanya dhambi ama kuwa mwenye dhambi, lazima kila mmoja wetu angeanza hivyo katika maisha yake. Lakini sasa kile ambacho kinafanya watu waende kuzimu ni kwa sababu ya kupuuza njia ya kuepuka hukumu ya Mungu. Na hiyo ni ile sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati unaitwa na neno na unaamini, unahesabiwa haki, na hiyo ni kusema Mungu anaangusha mashtaka yote yale ambayo yalikuwa juu yako. Lakini anajua ya kwamba ungali una kazi ya kufanyiwa, kwa sababu asili ya ulimwengu ambayo ilikuongoza kutenda yale uliyotenda haijaondolewa. Ndio sababu anaenda hatua zaidi, anaanza utakaso, na hiyo ni kuondoa tamaa za ulimwengu, hamu ya ulimwengu, kuegemea mambo ya ulimwengu. Mungu anaanza kuondoa tamaa hiyo.
lakini haujakuwa sawa kwa sababu ya utakaso. Unaona, mwanamwali mpumbavu anafika hiyo hatua ya pili ya utakaso, lakini hatanyakuliwa, ataingia katika dhiki kuu kwa sababu hakuenda hatua ya tatu. Na hatua ya tatu ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu, ni kuzaliwa mara ya pili. Lazima tuende hatua ya tatu, tujazwe kwa Roho Mtakatifu, uhai wa mwanakondoo. Roho Mtakatifu ahuishe nafsi zetu, nafsi zetu zianze kudhihirisha neno ambalo Mungu alitenga kwa ajili ya majira haya, kwa sababu hilo ndilo thibitisho ya kwamba una Roho Mtakatifu. Wakati unaanza kuishi maisha yako, wakati ambapo unaanza kudhihirisha bila juhudi zako neno ambalo Mungu alitenga kwa ajili ya majira haya, huyo ndio Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu lazima aingie kwanza ndani yako kama tukio kutoka kwa Mungu, kama ujuzi ambao unatoka kutoka kwa kiti cha enzi unaingia katika moyo wako. Na baada ya Roho Mtakatifu kuingia, unazaliwa mara ya pili, unakuwa sehemu ya ule mwili. Nabii anasema katika nyakati za kanisa, anasema ule ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao unaingia ndani yetu unakuzaa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Lakini pia ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nguvu ya utendakazi. It is both the new birth and power for service. Ni nguvu ya utendakazi, kwa sababu utendakazi tunatenda kazi chini ya nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza kuona mitume wakiambiwa wangoje kwanza ahadi ya Baba kutoka mbinguni kabla ya kuanza kulishuhudia neno la Mungu kila mahali, kwa sababu wakati huo hawakuwa na nguvu ya utenda kazi. Lakini wakati Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentecost, hakuwazaa tu mara ya pili, japo walizaliwa mara ya pili, walizaliwa mara ya pili na pia wakapata nguvu ya utendakazi ili waweze kumfanyia Bwana wetu Yesu Kristo kazi. Na wakati Roho Mtakatifu anaingia katika maisha yako, anakuwa kiongozi wa maisha yako na anakuwa mwalimu wako, ni yeye anakufundisha mapenzi ya Baba yetu. Ndio maana huwezi kukomaa ghafla. Huwezi kukomaa ghafla. Wakati unazaliwa mara ya pili, unajazwa kwa Roho Mtakatifu, unaanza ukiwa katika utoto, katika ufalme. Wewe ni mtoto wa Mungu, umezaliwa mara ya pili, umeingia katika ufalme, umeingia katika mwili wa Yesu Kristo, lakini sasa hivi uko katika hali ya utoto. Lazima kutoka hapo uanze kukomaa. Ndio maana hata wale watu ambao wamezaliwa kwa Roho hawako level moja. Kuna watu ambao ni watoto, wamezaliwa majuzi, wengine ndio wanazaliwa, wengine hawajazaliwa, wengine wameendelea, wengine wamekomaa. Wengine wamekomaa katika uchumi wa Mungu kwa sababu wamekuwa na muda wa kukua na sasa wamekomaa. Lakini mwishowe Mungu atahakikisha ya kwamba kila mmoja ambaye atanyakuliwa amefika kuwa kimo cha Yesu Kristo, amekuwa ni punje ya ngano iliyokomaa. Unaona, kwa sababu amekuwa na muda wa kukaa mbele ya jua la kiroho, na jua la kiroho tunajua ni Roho Mtakatifu. Mwishowe kila mmoja wetu lazima afike mahali pale, na Roho Mtakatifu akiwa mwalimu wako, ni yeye anakuongoza katika kweli yote, ni yeye anakuonesha mapenzi ya Baba. Unaona, na wakati unaokolewa unaweza kuendelea na ile kazi ambayo ulikuwa unafanya hapo awali ya kupata riziki. Kama si kazi ambayo inavunya neno, utaendelea kufanya kazi yako. Kama ulikuwa mechanic, utafanya kazi ya mechanic. Kama ulikuwa ni mwalimu ama ni mfanyabiashara ama ni mkulima, utaendelea katika kazi yako. Lakini sasa utaendelea katika hiyo kazi ukiwa mtu tofauti, ukiwa mtu tofauti, ukiwa nuru mahali pale. Mahali ambapo haukuwa nuru wakati moja, sasa unakuwa nuru, ingawa unaendelea katika hiyo kazi yako ya kawaida. Na Biblia inasema ni kwa roho moja tunaingia ndani ya mwili mmoja. Na wale ambao wanazaliwa mara ya pili ni wale ambao huwa tunaita mbegu za kiroho za Baba yetu. Sio kila mmoja anaweza kuzaliwa mara ya pili. Ni watu fulani wanazaliwa mara ya pili, na hiyo sio kwa juhudi zao, ni kwa sababu waliteuliwa jambo hilo kabla ya misingi ya ulimwengu. Na uzao wa nyoka kwa mfano hawawezi kuzaliwa mara ya pili. Uzao wa nyoka hawawezi kuzaliwa mara ya pili na hawana mahali katika ufalme. Mwanamwali mpumbavu ni ndugu wazuri, dada wazuri katika ujumbe, lakini pia hawazaliwi mara ya pili. Wanafika utakaso, lakini hawaingii katika kuzaliwa mara ya pili. Ndio sababu nabii anasema bi harusi akinyakuliwa itawabidi waende katika dhiki kuu. Na katika dhiki kuu itabidi wamwage damu, kwa sababu hawataingia katika sanamu ya mnyama. Sasa lile ambalo limebakia ni wao waweze kujisalimisha wauawe, maana wale wote ambao hawataingia pale, yule joka atawaua. Sasa fungu la hawa itakuwa ni kuuawa. Ndio sababu nabii anasema, kwa sababu mihuri saba ni kitabu cha ukombozi, anasema muhuri wa sita una mambo matatu. Una mambo matatu na yote ni ukombozi. Jambo la kwanza ni kukomboa mwanamwali mpumbavu. Anaokolewa pale, anamwaga damu yake, anatoka katika mwili, anaenda eneo la sita, lakini hana mwili wa neno, ni nafsi chini ya madhabahu. Kwa sababu mwili wa neno ni kwa wale ambao ni wateule wa Mungu na ambao wanazaliwa mara ya pili katika haya maisha. Hawa wakifa wakienda ng'ambo ile hawatakuwa nafsi tupu, wanakuwa na mwili wa neno. Kwa hiyo ukiwaona tayari wana mwili wa neno, wana sura kama ile waliokuwa nayo hapa duniani, isipokuwa ule mwili walio nao pale sio mwili wa mavumbi, ni mwili wa neno. Mwanamwali mpumbavu akifa anaenda pale, anakuwa na nafsi iliyo chini ya madhabahu. Muhuri wa sita, hiyo ni sehemu moja, kuokoa mwanamwali mpumbavu. Sehemu nyingine ni kuokoa Israeli, wale watu 144,000. Na sehemu nyingine ni kutakasa dunia ili iandaliwe kwa ajili ya utawala wa miaka 1000. Kwa hivyo sio kila mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili, ni wale Mungu aliteua kabla ya misingi ya ulimwengu. Ndio sababu Warumi 9 inasema si yule akimbiaye ama yule atakaye, ni wale Mungu anaonea huruma. Ni yeye alipanga kila kitu, na hatuwezi kulaumu mtu ati kwa sababu haoni vile unaona. Huwezi kulaumu mtu ati kwa sababu haoni ufunuo vile unaona. Sio kupenda kwa yeyote, ni Mungu aliweka kila mtu katika nafasi yake. Na tukielewa hivyo hatutakuwa na shida na mtu. Na hata ukishuhudia mtu neno akatae neno hilo, huwezi kuanza kuwa na shida naye ama kinyongo ama kumtukana, kwa sababu najua ili mtu aweze kuwa sehemu ya hili jambo lazima ajaliwe na Mungu. Sio kwa juhudi zake, lazima Mungu amjalie. Asipojaliwa hawezi kuliona. Na sisi ambao Mungu anajalia, unakuwa mnyenyekevu daima mbele ya Mungu. Hakuna kitu ulifanya, hukufanyia kazi, ni Mungu kwa rehema yake alikujalia jambo hili. Huwezi kuwa na kiburi na huwezi kudharau watu wengine. Unakuwa mnyenyekevu kwa sababu Biblia inasema wokovu ni kipawa cha bure cha Mungu. It is a free gift of God. Tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hivyo wale ambao wanazaliwa mara ya pili ni mbegu za kiroho za baba yetu, chembe chembe za kiroho, spiritual genes of the Father. Wanazaliwa mara nyingine na wanazaliwa kwa roho moja. Nilikuambia siku nyingine, Roho Mtakatifu ambaye anaingia ndani yako ndugu ama dada, na yule ambaye anaingia katika mhudumu ni roho moja. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti ya Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mshirika na ndani ya mhudumu, hakuna tofauti. Kwa sababu neno linasema ya kwamba kwa roho moja tunabatizwa na tunaingia ndani ya mwili mmoja. Tofauti iko hapa. Tofauti katika waaminio iko hapa, iko katika ile chembe, ile gene, ile nafsi. Hapo ndipo tofauti iko. Ya kwamba sisi ni wateule, lakini kila mmoja ni mtu binafsi. There is individuality. Kuna hali ya kuwa mtu binafsi ndani ya ule mwili. Hapo ndipo tofauti iko. Haiko katika roho, iko katika hali ya kuwa mtu binafsi. Hapo ndipo, ingawa tunasema sisi ni mbegu za kiroho za baba yetu, na hivyo ndivyo ilivyo, na nabii anasema tuna uwezo kama wa Yesu Kristo ambao umelala, the potentials of Jesus Christ, na tunabatizwa kwa roho moja, lakini kila mtu ni tofauti. Hatuwezi kufanana. Ndio sababu hata ng'ambo ile nyingine, wakati nabii alienda akaona waaminio, tunaweza kumbuka hilo ono ambalo linaitwa Past the Curtain of Time, kupita pazia ya wakati. Alisema watu hawakuwa wanafanana hata katika maumbile. Kuna wengine walikuwa na nywele ya silver, wengine walikuwa na nywele nyeusi, wengine ya brown, wengine walikuwa na macho ya green na wengine brown, kwa sababu Mungu ni Mungu wa variety. Sasa kuna hali ya mwaminio kuwa mtu binafsi, Yaani ile tunasema unique, wa kipekee. Unaona? Kwa sababu katika hiyo hali yake ya kiroho, katika nafsi yake, ile tunaweza kusema genetic makeup, yeye ni tofauti. Kila mtu ana utofauti wake. Na ndio sababu hatuwezi kufanya kazi moja katika mwili wa Bwana. Hatuwezi kufanya kazi moja katika mwili wa Bwana, na hapo ndipo tunahitaji tuongozwe na Roho Mtakatifu, uingizwe katika nafasi yako ya utendakazi. Siwezi kujaribu kufanya vile yule ndugu anafanya. Unajua wakati mwingine huwa tunaangalia na yule ndugu anafanya lile jambo kwa njia nzuri sana, ama yule dada, ningetaka kufanya hivyo. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu huwezi kuwa yeye. Huwezi kufanya hivyo. Lazima kila mmoja aongozwe kuingia katika sehemu ambayo ametengewa na Mungu. Kila mmoja. Unajua sisi ni mawe yaliyo hai. Biblia inasema ya kwamba sisi ni mawe yaliyo hai na ni mawe ya mjengo, na ukiondoa jiwe moja katika mjengo, mjengo haujakamilika. Na ni lazima kila jiwe lipate nafasi yake katika ule mjengo. Ndio sababu hatuwezi kuigana, ati huyu anaiga huyu vile anatenda kazi na huyu anaiga huyu. Hatuwezi kuigana, lazima kila mmoja aongozwe kwenye nafasi yake, na mwingine kwenye nafasi yake, na mwingine nafasi yake. Na kisha wakifanya kazi pamoja, basi hapana mahali patakuwa na upungufu, kwa sababu kila sehemu ina mwenyewe. Hebu tusome ujumbe hapa tunapoendelea, ili tuweze kusikia jambo fulani vile ujumbe unasema hapa. Ujumbe huu unaitwa Imani Kamilifu, Perfect Faith. Sio perfect faith, lakini unaitwa adoption, samahani. Unaitwa adoption, na hiyo ni kusema ni kufanywa wana walio na mamlaka. Na ni sehemu ya tatu. Nabii alihubiri ujumbe huu baada ya kutoka ng'ambo ile nyingine ya pazia, akahubiri kwanza ujumbe mfalme aliyekataliwa, na kisha akaanza kuhubiri mambo ya kuadhimishwa kwa wana wa Mungu, ujumbe mrefu pale ulio na sehemu nne. Sasa hii ni sehemu ya tatu. Anasema hivi, how that God trying to place his people, and when God places one, all the whole church wants to be like that one. Nabii anasema Mungu anajaribu kuweka watu wake katika nafasi zao, lakini shida ni moja, wakati Mungu anaweka mmoja katika nafasi yake, kanisa lote wanataka wawe kama huyu. Wanataka wawe kama huyu. Have the same kind of things, to do the same things, ati waweze kuwa na mambo yale yale aliyo nayo na waweze kufanya yale anayofanya. Anasema hiyo ndiyo shida ya kwamba Mungu ameweka mmoja hapa katika nafasi yake, na wengine wanatamani kuwa hivyo, wangetaka kuwa hivyo na wafanye mambo kama hayo. Hiyo haiwezekani, kwa sababu kila mmoja ana umbile lake, kila mmoja ana asili yake, kila mmoja ana nature yake. Anasema hivi, we are cut out different. Tumetengenezwa kwa njia tofauti. Ni kweli sisi ni wateule wa Mungu, lakini tumetengenezwa kwa njia tofauti. Kila mmoja ana hali yake ya mtu binafsi. Uniqueness. We are cut out different, tumetengenezwa kwa njia tofauti. We are made different, tumefanywa tofauti. We are nurtured different. Na hata asili yetu ni tofauti. We are nurtured different, asili yetu ni tofauti, and we are positional placed different. Na tunawekwa katika sehemu tofauti tofauti. Na nabii anasema hivi, each one for a different work, na kila mmoja amewekwa katika nafasi yake kwa ajili ya kazi tofauti. Na hapa tunaongea juu ya mwili wa Yesu Kristo, na ni watoto wake wanawekwa katika hizo nafasi, lakini kila mmoja anawekwa katika nafasi yake kwa ajili ya kazi tofauti. Na anasema maybe one for just a little kind of work, mmoja anawekwa kwa sababu ya kazi kidogo tu, another for a large work, mwingine anapatiwa kazi kubwa. Unaona? I believe it was David or one of the prophets, I forget now, said, I would rather be a doormat at the house of the Lord than to dwell in the tents of the wicked. Na nabii anasema Daudi alisema ni heri niweze kuwa zulia kama carpet ile watu wanatumia kupanguza matope wanapoingia kwa nyumba. Ni heri awe hiyo katika nyumba ya Mungu kuliko kuishi katika hema za watu waovu. Sasa unaona nabii anasema asili zetu ni tofauti, ingawa sisi ni wateule wa Mungu, asili zetu ni tofauti na umetengenezwa kwa njia iliyo tofauti, na hiyo ni kwa sababu ya kazi fulani katika mwili wa Bwana. Na ndiyo sababu huwezi kuwa ama kuchukua nafasi ya mtu mwingine. Unaweza kutamani kufanya vile ndugu yule anafanya, unaweza kutamani kufanya vile yule dada anafanya, lakini haiwezekani ukachukua mahali pa yule, kwa sababu asili yako ni tofauti na umetengenezwa kwa njia tofauti, ingawa sisi sote ni wateule. Na wakati tunajua hivyo, hata mashindano katika mwili wa kanisa ama mwili wa Bwana, mashindano yanaisha, kwa sababu hakuna mtu atakuwa akijaribu kuchukua nafasi isiyo yake. Kila mmoja atajua kwa hakika amewekwa katika sehemu fulani ya utendakazi. Angalia kwa mfano, wakati Philip alienda kule Samaria kuhubiri. Unajua Yesu Kristo wakati alikuwa na paa, na hawa watu wakataka kujua kama atarejesha ufalme wakati huo, akasema sio haki yenu kujua yale mambo Mungu ameweka katika majira yake. Sasa hivi kile mnahitaji ni nguvu iweze kuja juu yenu, muweze kuwa mashahidi wangu mkianzia hapa Jerusalem, na kisha mpanue kidogo mwende Judea, ni kusema nchi ya Wayahudi, mpanue zaidi mwende Samaria. Najua Samaria ni mtu ambaye ni nusu Myahudi na nusu mtu wa mataifa, na kisha mwende zaidi katika ulimwengu wote. Hicho ndicho mnahitaji kwa sasa. Akawaambia jambo hilo. Na sasa siku moja tunaona wakati wanafunzi waliteswa wakatawanyika kila mahali, wakaenda wakihubiri neno, Philip ambaye alikuwa ni shemasi katika kanisa, na baadaye wakagundua ya kwamba alikuwa ni mwinjilisti, akashuka kule Samaria na akahubiri neno, na pepo wakatoka watu, na watu wakaokoka, na hawa watu wakabatizwa na Philip katika jina la Bwana Yesu Kristo, lakini hawakupata Roho Mtakatifu, kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa na ufunguo hakuwa pale, ambaye ni Petro. Alifaa afungulie Wayahudi kuingia ufalme na Wasamaria na watu wa mataifa. Sasa japo Philip amefanya mambo haya yote, amehubiri neno, ameshawishiwa, wameokoka, wamewekwa huru kutokana na maradhi na mapepo, hawana Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba wakati Petro na Yohana walisikia ya kwamba Samaria imepokea neno la Mungu, wakashuka kutoka Jerusalem wakaenda kule Samaria, na hawakubatiza hawa watu tena. Hawa watu wamebatizwa, wameamini. Sasa Petro akaweka mikono juu yao, wakajazwa kwa Roho Mtakatifu. Na Filipo alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini hakuweza kuwaingiza katika ubatizo wa Roho, kwa sababu lazima kila mmoja ajue mahali pake. Kazi yake ilikuwa ni kuhubiri na awalete pamoja, na watubu na wabatizwe, waponywe maradhi, pepo watoke pale. Lakini Yesu alikuwa amesema ya kwamba Petro ndiye ana funguo za ufalme. Sasa lazima Petro angeshuka, kwa sababu ile ni nafasi yake, aweze kuwawekelea mikono wajazwe kwa Roho, kwa sababu Roho Mtakatifu ndani ya mwaminio ndiye ufalme wa Mungu. Ni mtu akielewa nafasi yake. Baadaye ilipofika zamu ya watu wa mataifa kuweza kuingia katika ufalme, ilipofika hapo, Petro alienda pale katika nyumba ya Cornelius na akaanza kushuhudia injili ya Bwana Yesu Kristo. Na wakati alikuwa anaendelea, wale watu wakajazwa kwa Roho Mtakatifu. Hata kabla ya kubatizwa kwenye maji, wakajazwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini Petro kutoka hapo hakuendelea kuhudumia watu wa mataifa, kwa sababu haingefanya kazi. Haingefanya kazi. Kazi yake ilikuwa ni wafungue mlango, naye mtu mwingine aweze kuingia pale. Na huyo mtu mwingine alikuwa ni Paulo. Maana tunajua yeye ndiye alikuwa mjumbe wa watu wa mataifa. Lakini alikuwa anahitaji Petro afungue mlango ili Paulo aweze kuingia pale. Nadhani unaona ule utaratibu ulikuwa na kanisa la kimitume, ya kwamba kila mmoja anaelewa nafasi yake na anaelewa ya kwamba hapa sitaweza jambo hili, fulani anatakiwa aje mahali hapa. Sasa Petro akafungua mlango, si Paulo alifungua, ni Petro alifungua, na Petro akaenda zake. Alipofungua naye Paulo akaingia pale, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtendakazi miongoni mwa watu wa mataifa. Ni kila kiungo kikiingia katika nafasi yake. Na Paulo akapokea ufunuo wa Agano Jipya, na akapokea doctrine, mafundisho ya Agano Jipya, akaweka kanisa katika utaratibu. Hiyo ilikuwa ni kazi yake pale. Ndio sababu unaona baadaye hata angeweza kumnyosha Petro baadaye.
Na Petro alitangulia kuwa katika Kristo kabla ya Paulo. Lakini lazima tuende kabla ya misingi ya ulimwengu tuone vile ilikuwa katika mawazo ya Mungu. Unaona jambo hilo? Unajua, tukiangalia kitu kutoka hapa, mtazamo tu wa hapa duniani, tunaweza kuchanganyikiwa. Kama mtu mmoja ambaye tulikutana naye wa dini ya Jehovah Witness, mashahidi wa Yehova, na nikamwambia, unajua wao wanasema imani ni moja, tumaini ni mbili. Ya kwamba kama hutakuwa sehemu ya biharusi, na wanasema biharusi ni wale watu 144,000, basi utakuwa mwenye upole na wenye upole watarithi nchi. Na akaniambia mtu kama Paulo hawezi kuwa sehemu ya hao kwa sababu alitesa kanisa. Yeye atakuwa yeye ni mtu mpole, alinyenyekea, baadaye atarithi nchi. Kamwambia hakuna jambo kama hilo. Yeye ni sehemu ya biharusi wa Yesu Kristo. Kwa sababu wewe unaangalia kile unaona hapa, ati alikuwa anatesa kanisa na mambo kama hayo, lakini neno linaangalia kabla ya misingi ya ulimwengu. Kabla ya kutesa kanisa alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo alivyokuwa katika maisha, nia ya Mungu. Akaingia katika haya maisha, akaingia katika amnesia, kutokujielewa kwa muda, lakini sasa jambo hilo likiondolewa, anakuwa vile Mungu alikuwa amemuona na anatenda kazi ile Mungu alikuwa amekusudia kabla ya misingi ya ulimwengu. Aliudhika kwa sababu baada ya kumwambia maneno haya, lakini nikamwambia ukweli ndio huo, ya kwamba Mungu alifanya haya mambo kabla ya misingi ya ulimwengu. Na yale mambo unaona hapa yasikufunge macho ukose kuona mambo haya yaliisha kabla ya misingi ya ulimwengu. Mungu haangalii hatia hii unaona hapa, anaangalia kutoka kabla ya misingi ya ulimwengu. Na ndio sababu wakati Anania wa Damascus, wakati Petro alitumwa kwake na Anania akaanza kusema, Bwana, si unajua huyu mtu namna ametesa watakatifu wako. Yesu akamwambia, fanya vile nimekuambia, kwa sababu huyu ni chombo changu kiteule. Chombo kiteule inamaanisha kwamba alikuwa amechaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu aweze kushuhudia Wayahudi na wafalme na watu wa mataifa. Hilo ndilo huwa tunaangalia. Na hiyo ndio sababu huwa tunasema mara nyingi, kama unanisikiza mara nyingi nikisema, ulikuja katika haya maisha kudhibitisha mahali pako. Una mahali ulitengewa na Baba kabla ya misingi ya ulimwengu, na hapo ndipo unatakiwa uingie. Kama hautaingia mahali pale, utakuwa nje ya joint. Na ukiwa nje ya joint, huwezi kuwa na msaada kwa kanisa la Mungu aliye hai. Na tunajua maandiko yanasema kila mmoja ni kiungo ambacho kinachangia nguvu katika ukuaji wa ule mwili. Na huwezi kuchangia nguvu hiyo ukiwa nje ya mahali pako. Unachangia nguvu hiyo ukiwa ndani ya mahali pako. Kwa mfano, angalia vile ujumbe unaongea juu ya huduma tano. Nabii anaeleza kwa ufupi tu zile huduma tano. Anasema hivi, anasema mchungaji ni mtu maalum kwa sababu ni mtu ambaye ametengenezwa na Mungu hivi kwamba watu wakiwa na ubishi ama ugomvi miongoni mwao, anaweza kusimama katikati yao, katikati ya familia mbili, bila kupendelea upande wowote, aweze kuongea na hawa watu mpaka aweze kurejesha ushirika wao, ushirika ambao ulikuwa umevunjika baina ya wawili ama baina ya na familia mbili. Anasema ni kama ng'ombe wa kuvuta mizigo. Anasema ni mtu wa kipekee. Unaenda ofisi nyingine, anasema mtume ni mtu wa kipekee. Anasema ni mtu ambaye ametumwa na Mungu ili kuweka mambo katika utaratibu. Angalia Paulo, ile kazi alikuwa anafanya. Yeye ndiye analeta fundisho la kweli, yeye ndiye anarekebisha hatia ikiingia, anarekebisha hata wahudumu wengine kwa sababu ni mtume. Anaweka msingi. Anasema ni mtu wa kipekee. Unaona? Anaenda kwa mwalimu. Anasema mwalimu ni mtu wa kipekee kwa sababu ni mtu ambaye anakaa chini ya Roho Mtakatifu, anaweza kuona maandiko ndani zaidi kuliko huduma zingine. Anasema he is a special man. Na anaweza kuweka neno pamoja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anaenda kwa huduma nyingine, anaongea juu ya mwinjilisti. Anasema mwinjilisti ni kama mpira wa moto, ni mtu ambaye anawaka moto, anaingia katika mji, analeta ujumbe, na kazi yake ni kuita wale watu walio katika ulimwengu. Anatoka mji huo anaenda mji mwingine. Na mwinjilisti akiita watu wakati analeta neno, atawapeleka kwa mchungaji. Akigeuza ofisi aanze kazi ya mchungaji, hatafanikiwa. Hatafanikiwa kwa sababu hajatengenezwa aweze kufanya kazi ya mchungaji. He is not cut out for that.
Kazi yake ni kuita, na hawa watu wanakuja chini ya mchungaji na walimu ili waweze kufundishwa neno. Anaongea juu ya nabii. Anasema nabii ni mtu ambaye anainuliwa na Roho na anaweza kuona mambo yaliyo mbali na anaonya kanisa. Hawa watu wote ni watu wa Mungu, lakini wanafanya kazi kwa njia tofauti. Na kila mmoja anaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini dhihirisho la huduma yake linatokea kwa njia tofauti. Inatokea kwa njia tofauti, na ukiwaleta pamoja, hiyo ni kazi ya Bwana Yesu Kristo inafanywa, na hakuna mahali inapingana, ile kazi ina uwiano ama kile tunaweza kuita harmony. Ili mradi kila mmoja amedumisha nafasi yake, hiyo kazi ina uwiano. Na sio huduma tu hizo tulizo nazo, kwa sababu kila mwaminio ana sehemu katika mwili wa Bwana. Tuna huduma nyingi sana. Kuna watu ambao wanaitwa intercessors, ni waombezi. Na hawa waombezi ni mtu ambaye kwake kuomba masaa kama matatu akiwa kwa magoti ni rahisi sana, mahali ambapo wewe unajaribu kuomba dakika 30 na unaona umeumia sana. Yeye anaweza kuomba akiwa kwa magoti yake kwa masaa matatu na anaona ni kawaida, kwa sababu ni Mungu amempatia ile nafasi. Na unajua hiyo si huduma inaonekana waziwazi sana, ni huduma ambayo imefichwa, lakini ni kama injini ya kanisa. Ni huduma ya muhimu sana hiyo ya uombezi. Yeye hatakuwa na vita vingi sana akienda kufanya uombezi kama mtu mwingine ambaye labda hakuitiwa ile nafasi. Ndio sababu nasikia nabii akisema, kwa sababu Mungu ni Mungu variety, maumbile tofauti tofauti. Anasema Petro na Andrea walikuwa ni ndugu hata kimwili. Andrea alikuwa ni ndugu yake Petro kimwili. Baba yake alikuwa anaitwa Zebedi. Sio Zebedi, sijui kama ni Zebedi, alikuwa anaitwa John nafikiri. Na nabii anasema hivi, wote wawili walikuwa ni mitume, lakini kila mmoja alikuwa ni mtu binafsi. Anasema Petro alikuwa ni mhubiri moto moto, alikuwa anawaka moto. Lakini Andrea kazi yake ilikuwa ni kukaa katika magoti. Wakati anakaa katika magoti akiomba, Petro anapata uvuvio zaidi akiwa katika uwanja kule wa vita, akiwa anahubiri, mwingine ni kuomba anaomba. Na wote wanafanya kazi ya Mungu. Na huwezi kusema yule aliye katika uwanja anafanya kazi kuu sana kuliko huyu. Hizo ni kazi tofauti katika mwili wa Bwana. Mmoja ni muombezi kwa ajili ya ile huduma, naye yule yuko uwanjani akitekeleza huduma hiyo. Kuna huduma tofauti tofauti. Wale ambao wameitwa ili waweze kuwa wanamuziki ni watu walio na huduma, kwa sababu ni watu ambao wakianza kuimba unaona Roho Mtakatifu anashuka na anaanza kuondoa mpaka uchovu wa watu. Watu wamekuja kama wamelemewa, wana mizigo. Mwingine anaanza kucheza muziki wake kama Daudi. Daudi alikuwa anacheza muziki mpaka pepo anamuondoka Sauli. Na hawa wakianza kuimba, unaona hakuna gia wanajaribu kuvuta sana kama mtu mwingine. Inaonekana kama natural, yani ni kama hakuna juhudi. Ni kwa sababu ni Mungu aliwaweka katika ile nafasi. Na wakifanya hivyo watu waamini wanaburudika, na watu wanakuwa tayari kusikia neno ama kuingia katika maombi, kwa sababu hiyo ni huduma ya Roho Mtakatifu. Ndio maana huwa naambia hata waimbaji wetu, usiimbe ukidhani ya kwamba hii ni entertainment. Hiyo entertainment ni ulimwengu. Na ndio sababu hatuna ndani ya kanisa la Bwana Yesu Kristo, hatuwezi kuwa na kwaya ambayo imevalishwa mavazi, a robed choir, kwa sababu hiyo ni tabia ya madhehebu. Hiyo ni tabia ya madhehebu. Na ndani ya waimbaji wetu hatutaki watu walio na overtrained voices. Yaani amefanya practice ya voice inaenda mpaka ni kama ya Whitney Houston. Hatuamini mambo kama hayo. Acha watu waimbe vile Mungu amewatengeneza. Hivyo ndivyo watakuwa baraka kwa kanisa la Mungu aliye hai. Na sio watu walio na robe ya kwaya na mavazi ya kwaya, kwa sababu hilo ni jambo la binadamu. Tunataka jambo la Roho Mtakatifu na sio entertainment. Hiyo ni huduma ya Roho Mtakatifu, ya kwamba wakianza kuimba Roho Mtakatifu anaanza kutembea katika kanisa. Hata watu wanaweza kuimba na pepo wakatoka watu, hata kabla ya wahubiri kuwaombea ama kufukuza pepo, pepo wanaweza kutolewa na huduma ya kuimba. Hiyo ni kazi ambayo wamepatiwa na Bwana. Wengine Mungu amewapatia uwezo wa kuhimiza wengine, exhortation, to be exhorters, mtu ambaye anaweza kutia watu moyo.
Labda watu wamevunjika moyo, anaweza kuwatia moyo. Ni mtu ambaye anajua, ana maneno na ana neema ya kutia watu moyo kwa maneno yake. Kuna watu, na si kusema ni mhubiri, lakini ni ndugu ama ni dada ambaye anajua kutia watu moyo. Ni sehemu ambayo amepatiwa na Bwana. Sio lazima kila kazi ifanywe na mchungaji. Kuna wandugu wako kule na wadada ambao wanaongea na wengine na kuwatia moyo. Hiyo si kusema ni mchungaji, ni ndugu ambaye anakuja anakwambia jambo la kukuhimiza, na mahali labda ulikuwa umekwama, unaona umepata nafuu, unaweza kuendelea, kwa sababu huyo amekirimiwa hiyo sehemu na Roho Mtakatifu. Na wengine wako na ujuzi wa administration, wanajua kupanga mambo. Sio kila mmoja anaweza kuwa administrator. Kuna wale Mungu anapatia ujuzi wa kuweza kupanga mambo, kupanga mipango na inafanikiwa. Na labda wewe ukijaribu kupanga unaona kila wakati mambo yanaenda mrama, kwa sababu hilo ama hicho si kipawa chako. Mungu hakukujalia hiyo nafasi. Wengine wako na ujuzi, technical skills, wanajua mambo ya kiufundi, ni Mungu ameweka pale, kama vile Bezaleli alivyokuwa, ya kwamba Bezaleli alikuwa amewekwa hekima na Mungu aweze kujua kazi ya ufundi kwa ajili ya kutengeneza yale maskani. Ni Mungu alifanya hivyo, na Mungu anasema ni mimi nimeweka hekima katika mioyo yao. Unaona, kila kitu kinawekwa katika mwili wa Bwana Yesu Kristo. Na sasa tunahitaji tukizaliwa mara ya pili tuongozwe na kuingia katika ile nafasi kila mmoja wetu, na tusalie katika hiyo nafasi, na usijaribu kufanya kazi isiyo yako. Usalie katika hiyo nafasi, kwa sababu Mungu atakubariki wakati unafanya hiyo kazi, na utakomaa wakati unafanya kazi ambayo Mungu amekuitia. Hapo ndipo unakomaa. Na tuweze kukomboa wakati. Kitambua Mungu amekuweka katika hii nafasi, komboa wakati kwa njia ya kupatikana katika kazi ya Bwana kila wakati. Na hivyo ndivyo tunaweza kumpendeza Baba yetu, ni kwa njia ya kusalia katika nafasi ambazo ametuweka, tuweze kukomboa wakati, tupatikane katika kazi yake kila wakati. Paulo anasema tukomboe wakati. Wakati ni kitu cha thamani sana, na hatutakiwi kupoteza wakati tulio nao, muda mfupi tulio nao. Tunatakiwa kila nukta na kila dakika itumike kwa sababu ya ufalme wa mbinguni, iweze kutumika kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Ni utendakazi wa viungo katika mwili, mahali ambapo tuliteuliwa, tunabatizwa kwa roho moja, tunaingia katika mwili moja, lakini sisi ni tofauti tofauti, hatufanani ingawa sisi ni wateule. Tumesema kuna wengine wanaitwa kwa sababu ya kazi kubwa, wengine kwa sababu ya kazi ndogo, lakini kila mmoja ana sehemu katika mwili wa Bwana. Na ukiingia katika nafasi yako, nami niingie na mwingine aingie, basi mwili utakuwa na uwiano, utakuwa na harmony, na hakuna kitu ambacho kitaenda mrama. Naona, unajua huwa tunaongea mambo mengi, tunasema okay, spoken word na mambo kama hayo, lakini sio kila mtu atatumika kuongea vitu vyote. Mungu kuna mahali anapitia, anatenda hili, anapitia mahali pengine, anatenda jambo lingine tofauti. Na hii yote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio sababu hatuwezi kuwa na pasa wa ujumbe wa dunia yote, kwa sababu hana uwezo wa kuunganisha na kufanya mwili wa Yesu Kristo uweze kuwa na uwiano. Kiongozi wa dunia yote wa ujumbe anaweza kuwa mmoja tu, Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuwa na mwingine. Tunahitaji nia ya Yesu Kristo iweze kutuongoza, sio nia wanadamu. Ningetaka tuombe kwa sababu wakati wetu umeisha. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, pokea sifa na shukurani. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Ninaomba utuongoze kila mmoja wetu, na Mungu wetu tubatize kwa Roho wako Mtakatifu ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu afungue macho yetu ili tuweze kuona namna ya kukutumikia, na tudumu tukiwa waaminifu katika nafasi ambazo Bwana umetujalia. Tusamehe dhambi zetu na hatia na makosa, tuoshe mawazo Bwana na nia zetu Bwana, na utuvike na haki yako. Hebu nia Yesu Kristo Bwana imtawale kila mmoja wetu. Asante Baba, tuwajisalimisha mbele yako. Wewe ndiwe jua la kiroho, mahali ambapo tunafaa kukaa kila wakati ili tuweze kukomaa. Tusaidie Bwana kujiachilia ili uweze kufanya kila mmoja wetu aweze kukomaa. Tunainua jina lako, tunasema unastahili.
Nyosha mkono wa rehema ili Bwana uweze kukirimia kila mmoja msaada wake, na wale wagonjwa miongoni mwetu nyosha mkono ili uweze kuwaponya. Tunahimidi jina lako, tunasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen.